Kutoka studio za Mwambela Online TV tuko na Darusi Ulenge. Yeye ni balozi mpambanaji wa dawa za kulevya. Ana mengi sana kuweza kuzungumza na sisi leo hapa kutujuza ni yapi ambayo aliweza kukutana nayo hadi hapa alipofika. Karibu sana Darusi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mteja mpaka kufikia hatua sasa nikaona yule ambaye naenda kumpelekea pesa yangu anapata sana. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwa sasa katika nini?
Uuzaji.
Uuzaji sasa.
Ukaona kama mbona napoteza hela nyingi sana, biashara inalipa, kwa nini sifanye mwenyewe?
Ndio.
Okay, ukaamua kuingia kwenye uuzaji sasa.
Nikaingia katika uuzaji, yani nauza huku navuta. Kwa hiyo pale sasa ndio nikaona sasa kuanza kupata pesa za haraka haraka sasa.
Kwa hiyo na soko lako lilikuwa bado liko hapo hapo.
Liko pale pale kuna mtu ambaye nilikuwa nafanya naye mawasiliano, anakuja na gari, tukutane sehemu fulani, tunaingia kwenye gari, tunamalizana kwenye gari. Natoa pesa, napewa mzigo, mimi nikija nafunga nawapa watu, wananiuzia, wananipa hesabu yangu.
Okay, sawa. Kwa hiyo maisha yalienda kwa staili hiyo mpaka muda gani?
Nilienda kwa mstailio pale, nimeishi takriban ya miaka 6 Cape Town.
Na hukuwa na wazo lolote ama ndoto yoyote ya kuwa na familia?
Pale tu nilikuwa tuna mwanamke tu wa Kiafrikasti Kaladi ambaye alikuwa nikiishi naye, na yeye pia alikuwa ni mtu wa starehe. Kwa hiyo pia tukubahatika pia kupata mtoto kwa sababu yeye alikuwa hayuko kwenye lengo la sisi tuzae.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na lengo tu la starehe.
Kwa hiyo maana biashara ya unga ilikutoa sana, ulikuwa na pesa nyingi sana.
Pale ukweli pale nilipata pesa, lakini kutokana na umri ambao nilikuwa nao hakuna kitu ambacho chochote nilichokifanya, kwa sababu ilikuwa tu ni miongoni mwa starehe, kuvaa vizuri tu, kubadilisha masilva, ni vitu kama hivi basi.
Kifanya. Okay. Starehe tu. Na Ukuwa na wazo lolote la kufikiria nyumbani?
Nyumbani nilipotoka ndio hicho point yangu.
Okay.
Kwamba kutokana na umri niliokuwa nao.
Yaani point yangu ilikuwa ni kwamba sawa, umeshajiweza, ushakuwa na himaya yako, una pesa. Yaani sio kurudi nyumbani.
Yani labda mawasiliano kusaidia.
Mawasiliano.
Na kumbuka pia mawasiliano niliyafanya. Kuna jamaa yetu mmoja naye alikuwa na smuggling, yani ni dealer. Alitoka Brazil akaja Cape Town, kwa nilikutana naye pale. Kwa hiyo nilipokutana akaniambia bwana, familia yako ina nani sana, inasikitika sana kuondoka kutokana na umri huo. Kwanza tupige picha. Yaani hata siku mimi nikiondoka hapa nikirudi kule napelekea at least hata picha. Na pale ndo nikaanza kupata mawasiliano sasa.
Kutoka kwa wazazi au kwa ndugu?
Kwa wazazi sasa, kwa mama, kwamba kupigiwa simu mzazi wangu kuzungumza naye kuwa mimi mtoto wenu bado nipo hai, naendelea vizuri, niombee dua tu.
Okay. Sawa. Uliwezaje kuuza dawa za kulevya kwenye nchi ya watu bila kukamatwa?
Hilo ni niseme kwamba nilikuwa tuna na riziki. Pale kwa na riziki jela na riziki na kifo.
Ulishawahi kusikia sheria zao South Africa zikoje ukikamatwa na dawa za kulevya?
Sikujali hilo wala sikutaka kufikiria, ndio maana nikasema pale mimi nilichokuangalia mimi ni pesa. Na ndio maana nikasema kwamba na riziki na jela na riziki na kufa, kwa sababu ni biashara za hatari. Na pia kwamba hawa wa South Africa wanaotumia na ambao pia wenye nchi yao ambao pia wengine wanadili na hilo, wanapokuona wewe ni foreigner unafanya dawa za kulevya, unauza biashara za dawa za kulevya, wanaweza kufuata pia wakakupiga bullet, kwamba kutokana na wao wewe unaua soko lao.
Okay.
Kwa sababu ni madila wakubwa. Sasa ndio maana nikasema ni biashara za hatari. Kwa hiyo pale kwa mimi na risk, sikutaka kuangalia kwa sababu tayari mimi thamani yangu ni pesa, kwamba hata naambiwa nafungwa maisha, lakini mimi naangalia mimi ilikuwa ni pesa.
Pesa. Okay. Sawa. Baada ya hiyo miaka mingapi umeuza?
Miaka 6.
Miaka 6. Okay, sawa. Baada ya kuuza madawa ya kulevya pamoja na kutumia, nini kilitokea sasa?
Kilichotokea pale kutokana na ule nilikuwa nazungumza ile lugha sasa. Nilikuwa na prate Afrikaans, Nakhuluma isiZulu, nathetha isiXhosa. Kwa hiyo pale sasa ndio lugha za South Africa.
Lugha za South Africa hizo.
Kwa hiyo pale sasa kilichonifanya pia na mimi sasa kuanza kujipa ile overconfidence, kujiamini kupita kiasi bila kutumia kibali cha kuishi nchi ile, nani permit. Kwa hiyo permit yangu ilivyo overstay, mimi sikurudi tena migration kwenda kugongewa. Kwa hiyo ndio kilichonikost siku ya siku walikuja migration wakazunguka ile gorofa tunaokaa pale, ikiwa kuna ulinzi wa mambwa, kuna mafarasi, huku kuna helikopta juu, yani ni nyumba ambayo ni apartment kubwa ya maforena.
Mm.
Yani hapo kuna maforena wote. Nikikwambia maforena, si unajua maforena wote?
Mm.
Kuna Wakongo, wa Zaire, wa Burundi, wa Tanzania, wa Nigeria, wa Senegal, yani kwa hiyo wale walikuja wakazunguka pale kwa kila ambaye
Wa Nigeria huko. Mm. Komoro hiyo hapo. Muda wake wa kukaa nchini umeisha.
foreigner yuko pale anaishi pale kwamba hana kibali, ingia pale.
Mm. Kwenye gari. Mm.
Ndio alichokifanya. Kwa hiyo na mimi ndio siku ambayo ya kwangu iliyofika ya kutoendelea kuishi nchi ile. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye gari ya migration ile kupelekwa mpaka jela ya South Africa na kufikia hatua ya kupelekwa Johannesburg tena na kukutana na balozi wa Tanzania kutambua sisi ni raia wa Tanzania na kupelekwa John Smart Airport kupanda ndege na kurudi nchini.
Mwaka gani huo?
Hapa mimi nimerudi mwaka 2006.
2006. Wakati unarudi tayari ulikuwa ni mteja maana yake.
Nilikuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya, ni mwathirika madawa ya kulevya.
Sawa sawa. Ulipofika Tanzania ulifikia mkoa gani?
Nilikuwepo Dar es Salaam Kisutu. Baada ya Kisutu ndugu zangu walipata taarifa.
Kisutu ulifikia kwa nani sasa?
Kisutu nilifikiri si niko chini ya ulinzi, nimeondoka nchini bila kibali.
Ah, okay. Sawa sawa. Maana kumbe moja kwa moja sio kwamba aliniacha tu pale kila mtu aende kwake. Ah ah. Yaani maana hapo ulikuwa chini ya serikali.
Yaani mle nilivyoingia Mwalimu Nyerere tu airport pale kwamba tayari wanakuja polisi
Mhm. Mm. Mhm.
na kupelekwa wapi? Kisutu mahabusu, ili kufikishwa mahakamani kwa kesi ya kuondoka nchini bila kibali.
Kibali. Okay.
Kwa hiyo hata ndugu zangu wenyewe walipata taarifa kupitia magazeti.
Mm.
Dada yangu
Ulipofika Kisutu pale baada ya kupelekwa mahakamani ulipewa adhabu gani?
tulichokifanya pale tayari tulishakuwa tumeshauriana wote, tulirudishwa tukasema jamani, hii ni kesi ambayo huwezi kuikataa, kesi ya jamhuri.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kila mmoja akifika pale akubali tushtaka.
Mm.
Fulani bin fulani umeondoka nchini bila kibali, kweli si kweli, yani kweli.
Mm.
Kwa hiyo wote tulikubali.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kukubali pale tukapelekwa gereza la Keko, ikiwa ndo siku bado ni mahabusu hatujafungwa. Tulivyorudi sasa kuja siku ya hukumu tukafungwa jela miezi 6 au faini shilingi 100,000. Kwa hiyo pale ndo alikuja dadangu ambaye sasa hivi ni mbunge wa viti maalum.
Mm.
Alikuja pale kabla hajakuwa mbunge, kipindi hicho anasoma. Akaanza kulia baada ya kuonana naye kwa muda mrefu, kutoonana naye muda mrefu, miaka mingi.
Mm.
Akaanza tu kulia. Baada ya hapo siku ya pili akaja kaka yetu mkubwa ambaye alikuwa anafanya kazi Wizara ya Afya, Salimu pale kuja tukaonana naye akawa analia. Ikashindikana mimi kutoka ile siku kwa sababu mimi nilikuja tu na hela kidogo, nilikuja tu na visiliva silva vyangu ambazo nipo navyo, lakini nikaogopa kulipa fine kwa sababu niliweka kama vile kwamba endapo kwamba ni mimi nimemaliza, sababu niliweka hizi sitoi, nitumikie kifungo, nikitoka itanisaidia kurudi zangu South Africa.
Mm. Itanisaidia kama akiba. Ah, bado lengo lilikuwa lile lile kwamba yaani mimi nitachomoka South mimi
Yani kwamba kwamba mimi lengo langu sasa kwamba hizi silver nilikuwa nazo, hii hela hii mimi naificha, silipi, nikitoka.
Nikitumikia kifungo kikiisha tu, lakini kwa kufuata sasa procedure sasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ndo akaja kakaangu pale, ndio siku ambayo sikuweza kutoka, ilikuwa ni siku kuu.
Mm.
Tumelia pale, tumezungumza. Baada ya pale akazungumza na magereza kwamba kuweza kunilipia mimi fine nitoke, lakini kutokana na siku ile ambayo ilikuwa ni sikukuu, Ikashindikana.
Mm. Mm.
Nilipoondoka siku ya iliyofuata sasa ndo amekuja na gari, ikalipwa pale faini, ndio mimi nikaingia kwenye gari nikarudi, nikaenda naye kwake sasa Tabata kule.
Okay. Ulikaa kwa muda gani da?
Pale da tukukaa sana kwa sababu ni miaka mingi nilikuwa sijaonana na familia, yani kuhusiana kwamba upande wa baba na mama.
Mm. Okay. Sasa familia iliweka jitihada gani sasa kuhakikisha kwamba inakutoa huko kwenye dawa za kulevya, au nini kilikufanya sasa mpaka ukatoka yani?
Kilichonifanya mimi mpaka kutoka ni wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, kwa sababu mama alikuwa anaposikia taarifa hizo huwa alikuwa analia sana na alikuwa ananizungumzia sana kuhusu masuala ya madawa, lakini tu waliniambia, na hata kipindi alivyomuita, nakumbuka mamangu alimuita babu yangu wajina wangu Sharifu Darus Mohamed Omari kwamba wajina wako huyo, umemwona vitendo anavyovifanya, lakini babu yangu alizungumza tu kwamba ni utoto tu, akikuwa ataacha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile utoto akikuwa ataacha, mimi ikaenda mpaka baba alipofariki, mama alipofariki, siku kwa siku nikaona huyu unaofanya ni utoto kweli, na kuweza kushauriwa pia kwamba dadangu alipotoka Japan ile alinishauri tu, lakini hakunilazimisha kuacha, sababu alinishauri akanipa pesa, na mimi muda huo huo mimi naenda kutumia madawa.
Mm. Ni dawa sawa sawa.
Lakini siku kwa siku mimi kulingana na zile kauli za wazazi za mimi kwamba nikiacha kutumia madawa ya kulevya,
Mm.
yani nitakuwa ni mtu mzuri na kila kitu kitakuwa safi, yani kila kitu cha kwangu ambacho nafikiria hivi nafikiria hivi kitakuwa kinakwenda vizuri.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo baada ya pale mimi nikaanza kulazimisha sasa familia, mimi nina utayari wa kuacha madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulizungumzia swala la taasisi, vitengo vya madawa ya kulevya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taratibu ni vipi? Oh, sijui nilikwambia tu, sijui ni bado, nikamwambia hamna bado, mimi ndo na
Nataka niache.
kwa hiyo nikalazimisha ile wao sasa walivyoona vile na huu mlipaji wa ile pesa ambayo dadangu alitoka Japan, alikuwa kaja hapa hana muda, alikuwa anarudi tena Japan. Kwa hiyo yeye alivyoona kwamba mimi na
Na utayari huo.
ndo akaja, nikiwa pale nimeenda kufanya shopping ile ya vitu, na nikapelekwa Pilimesana Foundation Sober House Kigamboni, na nikaanza kuifanyia kazi hii program Narcotics Anonymous
Mm. Ulipelekwa mwaka gani hiyo kwa ajili ya kutoka?
2017.
2017 eh? Okay, sawa. Baada ya ulikaa kwa muda gani pale?
Pale mimi nilikaa miezi 6.
Miezi 6 ilitosha kuweza kukutoa kwenye hiyo hali?
Kutokana na hii programu inatuambia sisi ni miezi 4 mpaka 6.
Mm.
Kwa sababu mtumiaji wa madawa ya kulevya tunasema masaa 72. Ndani ya siku 3 yeye tena anakuwa hakuna dawa mwilini. Zaidi pale anabaki na hamu.
Okay.
Anabaki tu na hamu na ile hisia yake kwamba kumpelekea kuna kitu fulani hapa nimekosa.
Mm. Umekikosa.
Lakini sio kwamba pale yeye ana madawa, hapana. Na kule pia hakuna dawa yoyote ambayo anapewa mraibu aache, asiendelee kutumia.
Mm. Mm.
Zaidi ya pale sasa ni kuweza kujua athari za dawa za kulevya nini.
Kwa hiyo pale huwa mnafundishwa, mna vipindi maalum eh?
Kuna vipindi ambayo asubuhi pale kuna feeling session, baada hapo mchana unaingia class, na kuna mikutano ambayo ya kila siku, any meeting.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile ndo tools, silaha ambazo zinamfanya mtu kuishi kubaki kuwa safi bila kutumia dawa za kulevya.
Mm. Sawa. Katika kikosi chenu ni wewe tu mmoja ndio uliamua kujikataa, yani kwamba kuachana na dawa za kulevya, au kuna wenzako pia uliwashawishi mkaenda wote kuondokana na hiyo hali?
Kwamba mimi binafsi yangu,
Mm.
kwa sababu kuna watu wengi miongoni wa familia pia jamii tuseme kwa ujumla haiamini kwamba mtu anaweza kuacha kutumia.
Mm. Mm.
Wapo wengi ambao wana mtazamo huo, na pia kuna watu ambao mpaka leo wanaendelea kutumia, wanaona kwamba madawa hayaachiki.
Hao ni miongoni mwa wale watu ambao ulikuwa unavuta nao.
Ehe.
Okay.
Lakini sasa siku kwa siku mimi nilivyotoka kule nani Primisana nikaenda Pugu kule kwenda kufanya service ya mwezi mmoja, kwa sababu nishatoka pale nikawa sasa ni best teacher, ni mwalimu ambao natoa elimu kwa wenzangu. Kwa hiyo nilivyotoka pale sasa nikaa nikienda sasa kwa kuwatembelea wale rafiki zangu. Wakati program inatuambia PPT, people, place and things, vitu, watu na maeneo hatutakiwi sisi kuvikaribia. Lakini pia we can't change the world but we can change ourselves. Hauwezi kuibadilisha dunia, mabadiliko ni ya mtu mwenyewe binafsi ndani ya nafsi.
Hiyo ni sawa sawa.
Kwamba mimi nishakuwa na utayari, nishakuwa na maamuzi ya kuacha kutumia.
Mm.
Kwamba leo hii siwezi kusema bwana Mheshimiwa Rais, mimi situmii dawa za kulevya, kwa hiyo baa zote zifungwe, kusiuzwe pombe, nani sehemu za kuuza bangi ni vitu ambavyo nani vitaendelea kuwepo mpaka tunaingia kaburi, vizazi na vizazi vitaendelea kuwepo.
Mm.
Lakini mimi mwenyewe si nishakuwa na maamuzi, naweza nikaenda watu pale wanavuta tayari, mimi nimekuja pale ni mjumbe, nimewafikishia ujumbe, tukazungumza, tukacheka, wao wanavuta, labda mimi nikawasha sigara yangu, kakaa dakika mbili tatu, mimi nikaondoka.
Mm.
Kwa hiyo nishawafikishia ujumbe kwamba yule alikuwa ni miongoni mwenzetu anatumia dawa za kulevya, lakini leo hii kaja hapa na hakuwa na uthubutu wa kugusa.
Mm.
Kwa hiyo tayari huo ni ujumbe.
Okay. Kwa hiyo pale kwenye kutolewa kwenye uraibu ulikaa kwa miezi 6.
Ndio nikaenda tena soba nyingine, nimetoka pale Primisana Foundation nikaenda Pugu soba nyingine ambako Kadiri pale, ndo nikakaa mwezi mmoja, nikawa pale sasa mimi natoa service, natoa vipindi class pale kupitia vitabu vile vya Narcotics Anonymous, na nikaa pia natoka naenda mjini kwenda kuwachukulia wenzangu mahitaji.
Baada ya hapo ulienda wapi? Mm. Mm. Okay. Sawa. Kwa hiyo tangu umeacha matumizi ya dawa za kulevya mpaka sasa hivi una miaka 6 manake.
Ndio.
Na sawa sawa. Unaona mabadiliko gani kwenye familia yako na kwako mwenyewe pia?
Na mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa sana kwa sababu kuna mengi ambayo nishafanya mazuri.
Mm. Mm.
Toka nilipoacha matumizi ya madawa ya kulevya, kuna mengi niliwafanya mazuri, mengi tu ya kuingia katika taasisi tofauti tofauti za kufanya kazi ya bure ya kujitolea, nalipwa na Mwenyezi Mungu, na pia kuingia katika familia za watu za kuweza kucancel, kushauri, kuwashauri kwamba huyu bwana anaweza kuacha na kuishi kwa yupo safi.
Mm.
Kwa hiyo hapa taratibu nini, acheni nipeni mimi nizungumze naye. Kwa hiyo mimi nakaa naye sasa, yule ambaye yeye anaendelea kuteseka na mimi naendelea kuishi nikiwa safi, ndo namshauri, naambia bwana, katika vitu ambavyo mimi nilivifanya labda wewe hujawahi kuvifanya.
Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu, madawa yanaachika. Kwa hiyo tafakari hicho kitu kama vipi, siku kwa siku mimi nishauriane na mama yako anipe wewe, mimi nikupeleke katika taasisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nishavifanya hivyo kwa wengi ndani ya familia yangu mimi na ndugu yangu pale alikuwa anatumia bangi, nishampeleka vitengo mara mbili.
Sawa sawa.
Na pia kwamba nilimpeleka mara ya kwanza kwamba yeye hakuwa na ule utayari, akarudi tena kutumia. Sio kama kumpeleka mtu labda kitengo cha madawa ya kulevya, yeye ndo kama akiwa. Alafu pia kuna vitu nasema ni empty promise. Bwana nenda wewe nani taasisi ya madawa ya kulevya, ukitoka kule sitakuozesha mke, ukitoka kule labda nitakufanyia, nitakupa biashara fulani. Kwa hiyo pia kuna changamoto nyingi ambazo niliona watu ambao wamerudi kutumia walishindwa kucheza na hisia zao.
Yaani kwamba mtu anaahidiwa alafu mwisho wa siku anaacha, akirudi ahadi hapewi.
Ahadi apewi, empty promise tunasema.
Inakuwa ni ahadi hewa. Ah, okay, sawa. Kuna watu wengi ukizungumza nao wanakwambia ni wengine ni makundi. Mm.
Yaani pale mimi ninachozungumzia ni swala la kwamba sisi mafanikio yetu ni kubaki tu kuwa safi. Kwa hiyo uniahidi utekeleze usitekeleze, lakini mimi kubaki kuwa safi ndo mafanikio yangu, kwa sababu umeniahidi utanipa mke, utanipa biashara nijitegemee, halafu haukutekeleza.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninaporudi kutumia madawa ya kulevya na kukomoa wewe na ikomoa nafsi yangu,
Nafsi yako mwenyewe.
natengeneza maisha yangu, naendelea au najirudisha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto nyingi pia zimewakuta, tunasema relapse case.
Watu walirejea kutumia kutokana na changamoto kama hizo.
Sawa, mpaka sasa hivi ni jitihada gani ambazo umezifanya? Uko kwenye taasisi yoyote ama ni unasimama wewe kama wewe kuweza ku
Mimi nasimama mimi kama mimi ni balozi ambaye ni mpambanaji wa dawa za kulevya, na hakuna ambaye asonifahamu katika magrupu ya Tanzania na mawasiliano nao vitengo vyote, ambao sasa ni hata alioanzilishwa Soba Tanzania Pilimesana Foundation, ambayo ni soba inayotambulika tokea enzi hizo, tofauti wameshaingia hapo, na wengine ambao pale nishakaa nao hawa utarejea yule aliimba na Diamond, mimi nilikaa naye kipindi mimi natafuta recover, nipo naye, kakaa hapa, mimi nimekaa hapa, yule binti nimekaa na Stick Rams aliimba na Chid Benz, na Chid Benz pia aliingia hiyo soba. Kwa hiyo kuna wasanii wengi wameingia soba kutokana na huduma nzuri inayopatikana pale. Kwa hiyo mimi yule dada nampa big up. Soba ni nyingi sana Tanzania, lakini Sister Pili nampa big up, ni mpambanaji mzuri. Na pia unapotoka katika matumizi ya dawa kulevya, pia akikujua kwamba kweli wewe umestick, umesimama imara, na bado pia anaendelea kukusupport.
Okay. Una wito gani kwa watu ambao wanakutazama, neno lako kwa jamii ama wazazi ambao wana vijana wao ni wameingia katika uraibu wa matumizi ya dawa kulevya, hawajui ni wapi pa kuanzia ili kuweza kuwatoa katika uraibu huo?
Kwamba mimi ni ushauri wangu tu kwa hao ambao wako karibu, nipo nao karibu, ambao ni mawasiliano yangu, kuweza kwamba kuwasiliana na mimi, kuweza kukutana na kwamba na ndugu yao, rafiki yao, kwa kumshauri. Kwa kumshauri atapokuwa yupo kwenye utayari, haende tu kwenye taasisi za usimamishaji, kwa sababu jela sio suluhisho. Kama utampeleka gerezani sio suluhisho, sababu gerezani kule hakuna elimu labda anaipata kuhusiana na athari, kwa sababu kitu ambacho tunachopigania hapa ni kwamba kuweza kwenda ku open mind, kufungua akili ya kujua bangi na athari gani, pombe na athari gani, unga una athari gani na mirungi, kwamba unajua kabisa sasa hivi kwamba hiki athari yake ni nini katika mwili wa binadamu. Na pia tunasema tusiwalazimishe watu kutukubali sisi ambao tuliacha kutumia au kutuamini, tuko sisi kwamba tujiamini nafsi zetu. Kwa hiyo mimi natoa tu ushauri kwa jamii ya kuacha kwamba kuwanyanyasa walioacha kutumia madawa ya kulevya, waache kwamba kuwanyanyapaa. Na pia kuhusiana na swala la haki za msingi, kuna kitu fulani unadai au pesa fulani unadai, kwamba uwezo kwamba wewe mtu akabidhiwe zile haki zake za kujisimamia mwenyewe, kwa sababu hususani kwamba hata tukimpa huyo hawa bwana akili zao hivi, akili zao. Kwa hiyo pale watu wanakuwa wanatengeneza au wanamuumiza mtu, kwa sababu utakuta muda mrefu mtu labda ni tegemezi, anakusubiri labda mtu fulani, au anasubiri kwamba bwana na shida ya ndazi, na shida ya chungwa. Sio kwamba wewe ukabidhiwe vile vitu vyako uweze kwamba kujisimamia mwenyewe kufanya maisha yako. Na hususan kwamba hata haki za binadamu inaingilia kati swala hilo la kwamba je, pale ameshatoka kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi familia kama familia au marafiki mnatakiwa kwamba nini kuweza kumsupport, sio kwamba nini kumkandamiza, kuzungumzia vitu vya past of time alikuwa.
Ila alikuwa nao pia inakuwa inaumiza. Okay, unapatikanaje? Labda mitandao yako ya kijamii, mtu akitaka kukufuata ama ofisi yako, kama utakuwa pia una eneo maalum ambapo unapatikana hapa Tanga.
Mimi naishi Mbugani, Kanga Block D Bize Corner. Kuhusiana na masuala ya mitandao ya kijamii, labda Facebook natumia Darusi Ng'anzi Ulenge, Twitter natumia ile Darusi Ulenge, Instagram na YouTube pia ndo akaunti mbili za Darusi Ulenge na Darusi Ng'anzi Ulenge.
Okay. Bwana, asante sana kwa muda wako na karibu sana, na uendelee kuwa balozi mpambanaji wa dawa za kulevya, si hapa Tanga tu, Bali ndani pamoja pia na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio. Na nje, ndio.
Karibu sana Chief.
Asante sana.